Naam bwana, kwenye NBC Premier League hii leo kulikuwa kuna mchezo mmoja, machampions wa NBC Premier League msimu uliopita, mabingwa hawa watetezi wa NBC Premier League msimu uliopita na si mwingine ni Dar es Salaam Young Africans. Leo walishuka dimbani kumenyana dhidi ya KMC katika dimba la Azam Complex, na matokeo ya mechi hiyo ni kwamba Dar es Salaam Young Africans wameweka rekodi na wamefuta uteja ule wa kuwa na wakifunga KMC, wanakuwa wakifunga KMC katika mabao machache, lakini katika mechi hiyo bwana, Dar es Salaam Young Africans wamefunga kwa mabao 5-0, mabao ya Dickson Job, Hafizi Konkoni, amini mshambuliaji huyo mpya Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki pamoja na Mudathir Yahya ametosha kabisa kuiangamiza jahazi la KMC. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mechi hiyo ni kwamba Dar es Salaam Young Africans wameondoka na pointi zote tatu katika mabao hayo matano. Sasa rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said mara baada ya kumalizika kwa mechi hiyo amekuwa na maoni kutokana na mechi hiyo ya kupata matokeo hayo makubwa bao 5-0 dhidi ya KMC, na ikiwa ni mwanzo mzuri sana katika NBC Premier League msimu huu. Engineer Hersi Said anasema hivi: alhamdulillah, mwanzo mwema wa ligi na Mola atuongoze katika safari yetu hii ya kutetea ubingwa wa NBC Premier League 2023-2024. Pongezi kwa wachezaji wetu chini ya Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto na kocha Miguel Gamondi. Shukrani kwa wanachama na mashabiki wa klabu yetu kwa kujitolea kwa wingi hapa Chamazi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mwisho wa kunukuu. Na hicho ndicho ambacho wamekisema rais wa machampion wa NBC Premier League, mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kumalizika kwa mechi hiyo, ambapo wameondoka na pointi tatu pamoja na mabao matano dhidi ya KMC, timu ambayo imekuwa na usumbufu sana dhidi ya kukutana na Dar es Salaam Young Africans. Ambapo katika michezo 10 iliyopita ni kwamba Dar es Salaam Young Africans katika mchezo ambao wamepata mabao mengi ni mchezo ambao walipata mabao 2-1 dhidi ya hao KMC. Kwa hiyo KMC kwa ujumla walikuwa wakiwasumbua sana Dar es Salaam Young Africans, lakini leo hii wamevunja uteja huo Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao mengi zaidi dhidi ya timu hiyo ya KMC. Dondosha comment chini ya video hii, lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @OneMaxTZ, Facebook pia tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.